Aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Boss amewatuhumu watangazaji wenzake Juma Lokole pamoja na Mchaga OG kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ametumia neno marinda. Sasa ninakusomea hapa kile ambacho amekiandika, alafu tutarejea katika mkasa wa nini ambacho kimesababisha yote haya. Diva ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisema, mwambieni Lokole niko tayari kuja bila filter, yeye na Mchaga waje na marinda tuone. Wote hao alijojombe hawana marinda. Watoto wa kiume wako biza na Diva na media tour. Huo muda wangejitahidi kutengeneza maisha yao, maana wote hali tete. Kwa ufupi, waliungana ili nionekane mbaya na roho mbaya sifai. Wakaungana na maadui wakawapigia simu, ukiunganisha na hizo media walizolipa kujitahidi kushusha brand yangu, waniongelee vibaya. Na hao machawa ndio kabisa Mungu kawaaibisha. I did the one man army moves and wote wameonekana losers. Siku zote ukweli hujitenga na sasa wanadhalilika, maana nina siri nzito, mambo mazito, nyie semeni su. Halafu akaendelea tena, ila nafikiri Mungu ananipenda sana, wamefeli sana, aibu yao. Kuna muda jamii inabidi ijuage vitu na mtu ulivyo navyo, na wakati wa Mungu kuwaumbua watu ulikuwa ni huu, yani huu ndio wakati sahihi. Chuki walizoonyesha wazi kwa kuungana kwa mtu mmoja tu, Mungu kweli hapangiwi. Mtu mmoja nimewaonesha watu halisia, na sasa napata upendo wenu Watanzania. Sasa mmeelewa. Niseme asante sana. Tujifunze kutokupokea kila kitu kutoka kwa watu. Watu wanaweza kumjengea mtu ubaya kwa faida zao binafsi. Lakini mwisho nilipokuwa nafuatwa kufanya kazi, nilikuwa pia na biashara zangu, na nilikaa nyumbani miezi 9 bila kufanya kazi katika redio wala TV, na niliishi maisha mazuri tu, sababu nina elimu yangu na najua kupambana kutafuta maisha. Kwa hiyo kauli tuone kwamba atafanya nini, wapi? Wao ni Mungu. Kama wamenishindwa watu kwa uchawi, wataniweza kwa lipi? Watu waache kujipa umungu katika maisha ya watu. Riziki anatoa Mungu. And think about me, kama kuna kitu staki kabisa, nimefika mwisho staki. Limekaa kuongea uongo uongo, lina chuki ovyo, msiu na biashara na podcast yangu na watu wanaonisapoti all the time. Fitna, watu walimtia sana fitna Lugumi, kisa tu niko karibu naye. Wakiona nipo karibu na watu kikazi, zitapigwa fitna DM na kwenye simu ili wale watu wakuache uonekane si kitu. Lakini mi Mungu Bwana ananipenda sababu sina roho mbaya wala nia mbaya na mtu, na huwa natoboa yani katika maisha. Sasa hivi nina furaha sana na nina amani. The glow looks different when your peace comes from God. Lile bomu lipo bado nasubiri waendelee. Sasa hiki amekiandika kutokana na ugomvi ambao umeibuka kati ya Diva pamoja na hao watangazaji, ambapo kila upande umekuwa ukitoa shutuma kali kwenda kwa mwenzake. Itakumbukwa ni hivi karibuni tu Diva alitangaza kwamba ameacha kazi Wasafi na kuendelea na maisha mengine nje ya Wasafi, na kisha baada ya hapo yakawa ameibuka mambo mengi chungu nzima kupitia podcast ambayo alikuwa ameifanya katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake wa TikTok, ambapo alimzungumza aliyewahi kuwa mtangazaji wa Mashamsham katika redio ya Wasafi, Dida Shaibu, ambaye kwa sasa hayupo tena duniani, na kile ambacho alikizungumza kikawa kimepokelewa katika namna nyingine na hao kina Juma Lokole pamoja na timu ya Mashamsham, ambapo waliibuka na kuanza kumkosoa kutokana na yale ambayo aliyasema, wakisema kwamba amuache marehemu apumzike, na Lokole akawa anasisitiza kwamba endapo Dida angekuwa hai basi Diva asingethubutu kusema chochote wala kufungua mdomo kuhusiana na kile ambacho Dida alikuwa akikifanya ama hayo ambayo amekuwa akiyasema Diva. Sasa mgogoro ukaendelea kuchukua taswira tofauti, ambapo ukazuka sasa na maneno yakawa ni mengi kweli kweli, kila upande ukisema la kwake, hasa katika yale ambayo upande wenyewe unaona ni sahihi. Kwa hivyo tuhuma zikawa ni nyingi, mambo yakawa ni mengi sana, na Diva akawa ameandika waraka mrefu kweli kweli ambao nilikusomea siku ya jana kuhusiana na mabaya, kuhusiana na kile ambacho anahisi kwamba ni mabaya ambayo alikuwa akifanyiwa na baadhi ya watangazaji hapo Wasafi tangu ameingia katika redio hiyo Kwamba alikuwa akikutana na fitna, akikutana na mambo mengi mengi. Lakini pia katika wakati huo huo Juma Lokole ameonekana akimkosoa hadharani na ameenda mbali zaidi akisema kwamba Diva amekuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao amekuwa akipatiwa fedha za bure, yani akinyonya watangazaji wenzake ambao wamekuwa wakifanya vipindi mchana na kupata matangazo mbalimbali ambayo ndiyo yanasababisha watu kulipwa mishahara. Lakini akisema kwamba kwa upande wa Diva ananyonya wenzake kwa sababu kipindi chake kimekuwa hakina matangazo yoyote. Lakini tofauti na hapo akasema kwamba yeye hakuacha kazi isipokuwa amefukuzwa kazi. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Juma Lokole. Lakini pia akaenda mbele akisema kwamba Diva amekuwa ni mtu ambaye hataki kukosolewa, yani ili uwe karibu yake ama rafiki yake inabidi uhakikishe kuwa unamsifia katika kila kitu, hata kama ni cha uongo, lakini unapaswa kumsifia, na hicho ndicho ambacho yeye anakifurahia katika maisha yake. Sasa mambo ni mengi kwelikweli kutoka kwa pande hizi mbili, ambapo hivi sasa naye tena anawatuhumu hawa watangazaji kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na tena kuna sauti ambayo ilitoka huyu Diva akisema kwamba Juma amekuwa na mahusiano na aliyewahi kuwa mumewe ambaye kwa sasa ni mwigizaji katika tamthilia ya Jua Kali huko, Bwana Abdul. Sasa ametoa shutuma nyingi kusema ukweli, ikiwa ni pamoja na ile ambayo yeye anadai kuwa hakuwa amelipwa mshahara tangu mwaka jana mwezi wa 10 mwaka 2025, ambapo yeye anasema kwamba toka kipindi hicho mpaka huu mwezi wa 6 alipewa mshahara mmoja tu ambao ulikuwa ni wa Disemba, lakini ule wa Novemba na wa Oktoba hakupewa, lakini pia wa Januari, Februari, Machi, April, Mei kuja Juni mwezi wa 6, ambapo ndipo ambapo aliamua yeye kuamua kuachana na Wasafi, hakuwa amepewa fedha zake. Kwa hivyo pia anasema kwamba anazidai na kwamba hawezi kufanya kazi kwa kujitolea. Tunafahamu katika mashirika, makampuni kuna watu ambao huwa wanajitolea, wanafanya kazi kwa kupewa viposho tu. Kwa hiyo yeye hayuko tayari kwa hilo kwa sababu tayari ana jina kubwa, lakini pia yeye ni mfanyabiashara katika shughuli zake mbalimbali, na kwamba hawezi kupoteza muda wake kwa kujitolea kufanya kazi bila kulipwa. Lakini pia ni yeye ndiye ambaye amekuwa akijitolea fedha zake kwa ajili ya kuwapa wale watu ambao wanawaita katika mahojiano kupitia kipindi chake hicho ambacho amekuwa akifanya hapo Wasafi, akiwatolea mfano akina Bambo na wengine wengi ambao amekwisha kuwafanyia interview katika kipindi hicho, na kwamba sasa imetosha, amevumilia mengi, amefanya jitihada nyingi kuhakikisha kuwa kipindi chake kinafanya vizuri, brand ya Wasafi inafanya vizuri, lakini sasa hana tena jinsi, na kwamba ameamua kuishi maisha yake kutokana na hayo mambo ambayo yeye anasema kwamba amekuwa akifanyiwa tofauti na matarajio. Wakati anajiunga na Wasafi, anasema kuwa aliamini kuwa pengine labda mambo yangemwendea vizuri, lakini imekuwa ni tofauti kutokana na kile anachokiona kuwa amekuwa akifanyiwa figisu na mambo mengine chungu nzima. Sasa haya ndio ambayo ameyasema Diva Loveness Love aliyekuwa Wasafi na sasa anageukia kufanya shughuli zake nyingine, ingawa yeye anasema kuwa hajiungi na media nyingine yoyote, japo watu wanamuhusisha na Crown ama vinginevyo. Una mtazamo gani katika hiki? Tupe komenti yako hapo chini.